Spokesperson say they will be appealing against the verdict. Hezron Kimari, KTN News.
A team of men and women have come up with a new technology to restore the forgotten indigenous crops to save the communities from lifestyle diseases. The initiative is carried out by Seed Saving Network Kenya. The group said that the new system of restoring seeds using chemicals at the agrovets have cost humans life and money following the eruption of diseases such as cancer, which was never experienced in early days. They have built a seed bank where the indigenous seeds are being restored and preserved using locally available materials.
Kuletea lakini mazuri sana kwa mwili yako. Weka njugu na ukikula, dada yangu, utakuwa na afya mzuri.
Hii seed bank ni mahali ambapo tunaweka mbegu zetu za kiasilia, na vile ilijengwa, imejengwa kwa njia ya kiasilia. Hakuna chochote kama simiti ama vitu ambazo tumeweza kuweka hapo. Ni kwa sababu mbegu zetu tunataka tuzitunze kwa hali ambayo hata ikichukua miaka 100 zitakuwa sawa.
Saa hii tumefundishwa vizuri kabisa vile tunaweza kuweka mbegu yetu na ikae kwa mamwaka ambayo hatuna shida sana.
Tulikuwa tunaomba government watusaidie tukue huru, kwa sababu tunajua kuuza mbegu ni si idhini, mpaka hatujakuwa certified kuuza mbegu, lakini tungeomba watusaidie tukue huru, tukue na seed bank, tukue tunasaidiana, tunafanya networking, tunauza pamoja.
Those who are able to join the network, they use this chance to get knowledge on seed preservation, on seed banking and documentation, so that we have a good approach on strengthening the farmer-managed seed system.
And the Ministry of Education has been urged to allocate more teachers to secondary schools in Juja, Kiambu.